Utajifunza we na mwana upwa, na mwana upwa, simulizi za mwana upwa, za mwana upwa, utajifunza na mwana upwa, simulizi na simulizi za mwana upwa.
Vipi mambo?
Poa.
Ehe, za masiku Ashura.
Salama.
Ah, bana, sikia kwanza Ashura. Bana, mimi nilikuwa na ujumbe bana, wa muda mrefu sana.
Mm.
Ni kwamba Ashura, mimi nakupenda.
Eh.
Nakupenda sana Ashura.
Mm.
Nakupenda Ashura, nakupenda sana. Ni muda mrefu sana nimekuwa nikufuatilia muda mrefu sana.
Mm.
Sasa leo nimepata wasaa wa kuonana, wa kukuona. Kwa hiyo nimeamua niongee yale yaliyopo moyoni mwangu dhidi yako Ashura, na kuomba unikubalie maombi yangu. Ashura, nakupenda sana. Ni muda mrefu leo nilivyokuona tu roho yangu ikafanya paa, basi shughuli kweli kweli.
Lakini Beka, tambua mimi. Beka, kwani umenisahau kabisa mimi?
Eba
Beka, wewe si Balance wewe, ulinitongoza tumzaa mtoto anaitwa Nancy. Beka, kwani umeshanisahau?
mi sikukumbuki, mi sikumbuki kitu kama hicho, sikumbuki. Sikumbuki, ila tu ni kwamba tuongee yaliyopo sasa hivi kwamba mimi nakupenda sana. Labda huyo Beka unayemzungumzia wewe huyo sio mimi tu, labda Beka mwingine, sio mimi.
Mm.
Hapana, sio mimi. Sio mimi.
Lakini nikwambie tu, we ni Banasi, tumezaa wote. Tumezaa mtoto anaitwa Nancy. Banasi, hebu acha umalaya, unakuja unanifuata sasa mara ya pili.
Mimi nimezaa na wewe lini?
Ndiyo.
Sikumbuki kitu kama hichi.
Umezaa. Yaani unanifuata tena mara ya pili, kwa nini unataka tena yani tupotezane kabisa yani? Au unataka kunipotezea tu muda?
Hapana bana, mimi sikumbuki. Naomba unikubalie Ashura ombi langu. Mimi sina kumbukumbu yoyote kuhusu kuzaa mimi na wewe. Kwa hiyo mimi sikumbuki kama mimi na tumezaa huyo mtoto sijui Nasri, sijui Nasa, mimi sikumbuki Ashura. Naomba unikubalie maombi yangu, nakuomba.
Lakini Banasi, mimi nimezaa na wewe, kwa nini unataka tena urudie makosa yale yale ambayo tumefanya? Unanitongoza sasa mara ya pili. Mimi nishawahi kuzaa na wewe, mtoto anaitwa Nancy. Umenifuata yani tukapotezana tena, unakuja unanifuata tena.
Bwana mimi sikumbuki. Sikumbuki hicho kitu kabisa yani.
Mbona unataka kama kuniharibia maisha wewe? Mimi nishazaa na wewe afu tena unataka kuniharibia tena maisha. Bwana, mbona kama unakuwa huna aibu bwana?
Kazi kuharibiana tu maisha, yani watu ile akipita tu mtaani aonekane mtu huyu kaachika sio na maneno yao mengi mtaani. Mimi sitaki.
Hapana bwana, sikuharibii maisha wala nini Ashura. Sikia kwanza Ashura, mimi kuhusu kwamba mimi baba Nasi, wewe mama Nasi, mimi hilo sikumbuki.
Bwana hapana, ushanikera tayari. Yaani ushaniuzi.
Nimekukera nini? Naomba unikubalie tu maombi yangu Ashura, mimi nakupenda.
Sasa nikubalie, yani wewe unanitongoza sasa mara ya pili. Ushanikera, acha umalaya basi.
Basi kama nimekukera nini, lakini je, vipi maombi yangu? Manake mimi ndo tayari nishakufa hivyo, nakupenda, nataka tuwe pamoja.
Kwa hiyo utanipenda mara ngapi? Maana mwanzo ushaniharibia.
Sikumbuki, sikumbuki Ashura.
Ukumbuke kwa sababu ya umalaya wako.
Nikikuwa mimi nimeshakufuata, nisikufuata tena safari hii.
So ukumbuke, yani yote kwa sababu ya umalaya wako. Jitahidi basi, yani jitahidi ufanye mambo yako. Cheza mbali na yani fanya solve mambo yako.
Hapana, umalaya gani?
Yaani mpaka hapo mimi ushanikera, tena umeniboa, sitaki, fanya mambo yako, fuatilia mambo yako, sitaki tena nifuate mimi. Sawa? Yaani shakasirika mpaka hapo nimekasirika.
Hapana, hapana Ashura. Hapana, naomba unikubalie maombi yangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Hapana, ushanikera, fanya mambo, fuatilia mambo yako.
Nakupenda sana Ashura.
Tena naomba ufuate maisha yako, fanya mambo yako.
Ashura. Ashura, usinifanyie hivyo Ashura.
Ushanikera.
Ashura, mimi nakupenda Ashura.
Na simulizi za mwana upwa, za mwana upwa, simulizi za mwana upwa.